Kwa hiyo na imani elimu mtakayoenda kuitoa itawafikia wazazi wengi zaidi kwenye kijiji chetu. Baada ya kusema machache, niwakaribishe muweze kuanza kutoa hiyo elimu. Karibuni sana.
Yes. Sasa kwa kufahamu hilo, sisi swala letu ambalo tumekuja nalo la kiafya pia ni kwamba kama ambavyo tunasema elimu kwanza, sawa? Elimu kwanza. Hatuwezi tukaipata hiyo elimu kama hatuna afya njema.
Kezwa kuchanja watu wenye umri wa kuanzia miaka 18 na si mtu yoyote yule kuanzia miaka 0 mpaka 18 na kuendelea. Kwa nini?
Wewe ulivyochanjwa, ugonjwa wa korona ukija, wewe hauwezi kuumwa.
Kwa nini wazungu wao waliotengeneza dawa, kwa nini wao ndio waliathirika zaidi?
Swali langu ni kwamba madawa mengi au chanjo zinakuwa improved kutoka kizazi hadi kizazi ili ionekane kwamba hazina madhara kwa binadamu au kwa kiumbe yoyote. Je, kama corona imetokea au imeibuka kuanzia mwaka 2019, je, kuna kizazi gani ambacho kimetestiwa kwamba kuona hii dawa haina madhara kwa viumbe hai?
Nataka kuuliza kwamba kwa nini umesema ukipiga chanjo ya corona unaweza ukapata huo ugonjwa lakini usikuathiri zaidi? Ni chanjo gani ya magonjwa mengine kama goita haiwezi ikajirudia wakati umeshapata chanjo hii?
Je, hao wazungu walipotengeneza dawa hiyo ya corona virus, wenyewe mbona waliathirika zaidi? Je, it means kwa vile walitengeneza ile dawa wenyewe watakuwa
Yako magonjwa mengi yenye chanjo.
Yes.
Na ukipata hiyo chanjo yake, huo ugonjwa hauumwi.
Ndio.
Sasa kama hii ya COVID ni chanjo, kwa nini uipate halafu uumwe?
Ndio. Okay.
Na kama hivyo unaweza ukataja ugonjwa mwingine wenye chanjo ambao ukichanjwa unaumwa?
Yes.